Watumiaji wa barabara iliyopo kata ya Oldonyowasi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamedai kuwa wakiwa wanapita na usafiri wa magari na pikipiki katika barabara hiyo wamekuwa wakitozwa shilingi 2000 kwa kila siku ya Jumamosi na kuelezwa kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. Inaelezwa kuwa siku ya Jumamosi ni siku ya soko katika eneo hilo, hivyo wakusanyaji wamelenga kukusanya fedha hizo katika siku hiyo ili kupata fedha nyingi kulingana na idadi kubwa ya watu wanaoelekea sokoni.
Kila Jumamosi unatoa 2000, haijalishi unafanya kazi ama hujafanya, lazima utoe 2000 uweze kupita nje.
Na ukitoa upewi risiti.
Hakuna risiti unapewa. Risiti utakaopewa ni unaandikwa namba ya pikipiki na jina la pikipiki pia, ndo risiti.
Uchumi wetu kubwa tunayetegemea huku ni mahindi, maharage, tusafirishe tupeleke sokoni tuuze. Tuangalie sasa bei labda ya debe ya mahindi. Labda debe ya mahindi ikienda sana ni 7,000. Ukodi bodaboda, bodaboda mwenyewe akupeleke wewe na debe moja tu la mahindi. Ufike tena hapo ulipe shilingi 2,000. Itakuwa ni yani mtu ili mwananchi anakuwa tu kwamba kwa ujumla amepata hasara. Kwa sababu huku sasa vyanzo vikubwa vya uchumi ni viwili tu, kilimo cha mahindi na kilimo cha maharage basi.
Aidha, GADI TV imezungumza na wanaoratibu zoezi hilo na wamedai kuwa zoezi la ukusanyaji wa fedha hizo ni jambo la kawaida licha ya kwamba hawatoi risiti.
Naitwa Julius N. Mollel, ni mzaliwa hapa kijiji cha Losinoni.
Ndio. Huu utaratibu wa 2000 kwako unaochukuliaje?
Ninachukulia ni swala la kawaida kwa sababu wakati wa mvua kwa hii barabara yetu, hata kama greda imewahi kupita mara mbili au mara tatu, greda imepita na haijatuwekea maram, serikali yetu kuwekea maram. Kwa hiyo sisi naona ni jambo la kawaida kwa sababu tukikusanya hiyo pesa tunaweka sehemu korofi kama hapo mbele na hapo nyuma, inachimbika wakati wa jua na wakati ya mvua gari haitapita hapa, hata hapa yenyewe itateleza. Kwa hiyo ninachukulia kama ni swala la kawaida tu.
Ili changamoto imalizike, nini kinahitajika?
Kwa hiyo inahitajika akili ya ziada. Hata kama tuna beri hapa, natakiwa tuwe tunapeleka lalamiko mbele kwa mbunge au serikali ya kata ili aweze kutuwekea kwenye TARURA ili tuondokane na swala la mambo ya biashara kukusanya 2000
Ni zaidi ya wakazi wangapi wanatumia hii barabara?
zaidi ya 3,000. Wananchi wa kijiji cha Losinoni kati wakipitisha pikipiki yao wanalipa, ya Oldonyowasi, ya mali yoyote kijiji cha Kisimiri wanalipa kulingana kwa wakati wa tunatoa maji kwenye barabara wao wako.
Na wanaotozwa hizo fedha ni watu gani?
Ni dereva labda wa gari ama pikipiki, si abiria.
Kwa sio abiria. Anayepita kwa miguu
Anayepita kwa miguu anapita zake tu, haina shida.
haina shida. Sasa bei ni sawa kwa pikipiki na gari.
Bei ni sawa na pikipiki, lakini sio pikipiki wa hapa, kwa sababu pikipiki wa hapa ni nguvu kazi wa hapa. Tukipata kama ni lori ya kwenda kuweka mora, ni yeye mwenyewe anaweka pikipiki yake pembeni. Hiyo siku ya nguvu kazi tunaenda tunaweka mara kwenye gari, kwa hiyo tunakuwa tunapata tu hela ya kumlipa mwenye gari.
Kwa hiyo pikipiki zinazotozwa hizo fedha ni zipi hasa?
Ni kwa mfano kama pikipiki ni mgeni, labda kama ametoka kijiji kingine, amekuja labda kwa shughuli zake.
Sasa hebu niambie, kwa mimi ambaye nilikuwa napita nikawapa shilingi 2000, mnanipa nini ili kuonyesha kwamba hiyo pesa niliitoa?
Kwa hapo tulikuwa tuna matarajio ya kwamba kama mwenyekiti wetu atakuwa na uwezo, kwa sababu kuna changamoto unaweza kukutana nayo, na ni kweli ili mtu aonekane amelipa lazima umpe risiti, ila sasa hatumpe risiti.
Nampa kweli risiti?
Kadhalika tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Amiri Mkalipa ili tuweze kufahamu iwapo kama analifahamu zoezi hilo, na haya hapa ndiyo yalikuwa mazungumzo yake.
Habari ya asubuhi Mheshimiwa DC. Salama, unazungumza na mwandishi wa habari wa GADI TV.
Ndio.
Ndio, Mheshimiwa DC, kuna barabara kuu ambayo inaunganisha vijiji vya Losinoni na kijiji cha Kisimiri. Wananchi wanaopita pale wanadai kwamba wanatozwa shilingi 2000. Labda hii taarifa unayo?
Hello.
Ndio Mheshimiwa DC, nakupata.
Kwa upande wa uongozi wa TARURA wilaya ya Arumeru umedai kushtushwa na tukio hilo na umesema hautambui chochote kuhusiana na utozwaji wa fedha hizo.
Hiyo si hatujui kitu kama hicho, wala hakipo kabisa. Hao ni wezi tu kama wezi wengine. Tunatenga hela za matengenezo kila mara hiyo barabara. Matengenezo ya kawaida. Hiyo ni kikundi cha wahalifu tu. Na anashangaa kwa nini viongozi wa kule kama diwani, ina maana hana taarifa au ni ameamua kunyamaza.
Hata hivyo, diwani wa kata hiyo Bwana Kijana Mollel amesema utaratibu huo ni kwa uongozi wa kijiji husika na hayupo tayari kuingilia jambo hilo kwa kuwa hajaletewa malalamiko yoyote.
Hiyo ni ya mwenyekiti wa kijiji na hiyo kijiji ndio nadhani ni makubaliano yao ambayo amewekea wenyewe kwa wenyewe. Kuenda kuingilia kitu ambayo mtu hujalalamika, unaweza, ndio maana unaenda kuamsha vitu ambayo haina maana. Kwa hiyo wangekuja, wajibu wao wangekuja ofisi ya kikata waseme kwamba kuna moja mbili tatu kwenye barabara yetu tunanyanyaswa au tunafanya nini, tutaingilia kati na mtendaji wa kata, tunaweza tukasimamisha hilo jambo kama haina maana. Ingekuwa basi ameleta ni kwangu, ningezungumzia au ningetafuta jinsi ya kutatua hilo jambo.
Hii ni GADI TV, jina langu ni Kamila Mbwana.